Welcome back. Let's get sporty now. Nzoia Sugar FC continued with their poor run of form this season as they were handed a 2-0 defeat by Kenya Police FC in a Football Kenya Federation match played at the Police Sacco Stadium. Tito Okello netted for the law enforcers to ensure Nzoia FC remain at the bottom of the league table with 13 points. In other results, FC Leopards clawed Nairobi City Stars 2-0, Posta Rangers beat Murang'a Seals 1-0 as Bidco United thrashed FC Talanta 5 goals to nil.
Tito, I don't see celebrate. I don't see celebrate, Tito.
Tumekuwa tukiwakia hizi game tatu, nafikiri imekuwa vizuri kulingana na plan yetu, na vijana pia wanacheza vile tunataka. So nafikiri win pia inatusukuma tunaenda juu kidogo. So sasa hivi kwa second leg tuna need 2 points peke yake.
Venye walipata kufunga hiyo bao, concentration ya vijana pia kidogo ikashuka, kwa sababu unaona wa manage kupata bao mbili ndani ya dakika kama 5 hivi, na ukiangalia tena bao yenyewe ya pili bado ilikuwa ni kama set piece, so concentration kidogo ya vijana naweza kasema irudi chini, but upande mwingine naweza nikawapatia kongole kwa sababu second half tumemanage bado kwa contain despite ya kuwa hatujaweza kufunga, but tumecheza vizuri tena bado second half.
Moving on, Vihiga Queens extended their